Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naitwa Dr. Menani Jangu, ni mkurugenzi wa tafiti za mazingira, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Fursa ya kuwa kwenye kiwanda hiki cha Chanzi nafikiri inatoa picha halisi ya jitihada ambazo zinafanywa na wadau binafsi katika kukabiliana na changamoto ambazo nchi yetu inapambana nazo. Mtaona kwamba tatizo kubwa la kushughulikia matatizo ya taka ngumu ambalo ni tatizo kubwa sana kwa hususan katika miji yetu mikubwa, imekuwa ni changamoto kubwa kutokana na kwamba hatuna maeneo mazuri ya kuweza kutupa taka zetu au kuziangamiza. Lakini pia mtaona jinsi gani taka ngumu zinazagaa kwenye maeneo ya makazi ya watu, kwa hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha magonjwa mbalimbali ambayo wananchi wanaweza wakakabiliana nayo. Sasa kuwepo kwa kiwanda kama hiki, mmeona jinsi ambavyo kinafanya kwamba kinazichukua taka zile, kinazichakata na tunapata mbolea, pia tunapata chakula cha wanyama kutokana na wadudu wanaotumika kubadilisha taka hizo. Sasa faida za mara moja ambazo tunazipata kwenye kiwanda hiki ni nini? Kwamba zinatoa uwezo wa kupunguza uchafu unaotupwa kwenye madampo yetu ambao kwa kiasi kikubwa hayana uwezo. Lakini namba mbili ni kwamba tunapunguza uwezo wa taka na kuzibadilisha kuwa na thamani. Thamani zake ni nini? Ni kwamba chakula cha mifugo ambacho kinazalishwa hapa, lakini pia mbolea ambayo inapatikana baada ya taka hizi kuwa zimechakatuliwa. Kwa hiyo ni kama kuongeza thamani na kufanya taka zisiwe taka bali ziwe na thamani. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa ambazo tunaziona. Lakini mtaona jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali yetu kwamba ni jinsi gani tunaweza kuwa na kilimo ambacho ni endelevu kwa kutumia mbolea ambazo ni za asili. Mtaona mbolea ambayo inapatikana hapa ni mbolea ambayo kwa Kiswahili tunaweza tukaita samadi, au kwamba ni mbolea ambayo ni asili, ambayo ukilinganisha na mbolea zetu zile za kisasa athari zake kwenye mazingira ni kubwa.
It's about solving Tanzania's waste problem. We have a huge waste problem in this country. We're sat in Dar es Salaam right now. We're producing over 2,000 tons of waste a day. Where does it end up? Over 50%, we don't even know where it ends up. It ends up in our schools, in our rivers, in our streets. That is not acceptable. It's not where waste needs to end up, okay? The other 50% ends up in a landfill. Even that, it's not a solution. It's just pushing the problem down the road. What we've got here is a profitable way of managing that waste. It doesn't need to go to landfill. Organic waste can come here and we can convert it into something valuable. That is why I personally started this mradi huu.
That is a problem, it's a waste that we have in the brewery that now we are being able to, through the partnership of Chanzi, they are using this to convert it into either fertilizer or highly nutritious animal feed. And it's a great solution because it's a win-win for us because it's helping us with managing our own waste. But perhaps the most important thing is the solution around empowering the communities to also help collect waste from the communities, mix it through the technology that they have that is a very simple, it's a larva, it's a type of fly, okay, that is converted that into animal feed.
Kuna kanga ambao ni asili wako porini, kuna kanga ambao wanafugwa. Kwa mtu akienda kuchukua kanga porini akiwafuga, sio kwamba ameongeza kiumbe kingine kwenye mazingira, bali kile kile kiumbe amekipa mazingira mazuri ya chenyewe kuweza kukua. Kwa na hivyo hivyo pia na sisi tunavyofanya kwamba ni nzi ambao wapo tayari kwenye mazingira, tunawachukua, tunawafuga, tunawazalisha, tunaongeza wingi wao, tunawatumia kwenye shughuli zetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.